Subiri, hebu Aisha.
Hebu bwana nikupe. Hey. Kwa hichi ndo kitu ambacho ulikuwa unaniambia mimi nisiingie ndani kwa sababu unajua ulichokifanya, si ndio?
Sikiliza. Maana kuambia tutaongea nilitaka tukae tuzungumze kwanza.
Hivi kwa nini unanichanganya kiasi hicho? Hivi hicho unachokifanya ni kizuri? Wewe usinitumbulie macho, nitakurukia na kupiga kitu ambacho hujawahi kupigwa.
Aisha.
Kinyago mkubwa wewe. Unamwangalia nani hapa? Hii namba niangalie macho macho mdogo wangu, nitakufumua. Kwa hiyo yani
Hebu nisikilize kwanza Aisha. Sawa. Na ndio maana nilikwambia subiri ili tukae tuzungumze.
Uzungumze na nani? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Ukindo, nakumbuka mara ya mwisho mimi na tulikaa. Nikakwambia kabisa hivi vitu mimi sipendi, jaribu kubadilika, lakini ubadiliki kwa nini? Afu kizingatia mitiari ni mwanamke ambaye nina mimba yako. Lakini hata ujali, unanitia hasira nafikia mahali. Yaani natamani ingize mkono huku chini chomoe mimba nikupe ukae nayo. Afu uone kama ni kazi rahisi kulea mimba. Eh? Mbona mimi nakuheshimu lakini wewe hujiheshimu ndugu yangu? Binti ninavyoongea naomba unyamaze, nitakubabua wewe, unijui. Huyu bwana wako ananijua. Hey.
Sikiliza Aisha. Sawa. Kwanza unapomwambia binti kwamba mimi ni bwana yake unamkosea.
Namkosea kwa lipi? Nimekuta naye ndani. Tena unajiamini dada umevaa na kitenge. Unahisi mimi kuvaa kitenge siwezi? Eh? Unahisi mimi kuvaa kitenge siwezi dada?
Nisikilize nikwambie kitu Aisha.
Hey.
Sawa. Huyu mimi nimemkuta tu nimefanya kumsaidia. Hapo yenyewe nimekuja naye jana usiku, sasa hivi ndio tumekaa hapo naanza kumhoji nijue namsaidiaje. Wewe unakuja tu unafikiria kama mimi ni mwanamke wangu.
Aha. Umuoje? Utamsaidiaje, si ndio? Hivi, si ndio? Ndio kitu unachoweza wewe.
Hamna.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi baba, tabia zako zimenifika hapa. Nitakachokifanya kwako sasa hivi Ukindo, hutoamini kwa sababu unanichukulia mimi sina akili. Yaani mpaka tumbo nimebeba lakini bado uniheshimu. We binti, kuwa makini siku nyingine ukiona hii namba, hii ni namba nyingine, hii ni namba chafu. Hii ni laami, usiniangalie.
Wewe mke wangu kwa Ukindo.
Shemeji, basi mpishe vae ili niweze kwenda naye kule kwangu kama ambavyo tumekubaliana. Then ukirudi kazini utampitia.
Inabidi tu ujiandae hapo kama tulivyokuwa tunaongea. Ndio maana nilimuita. Ili kwa sababu kukaa hapa peke yako ndani mwenyewe itakuwa ni ngumu kwa sababu kama unavyoona sina TV, sina chochote.
Haya. Sawa.
Basi fanya haraka ili twende.
Sawa.
Hasa kitu kufanya unisukuma ni nini hapa?
Sawa. Sasa ngoja kwanza. Ni kinani tutabidi sasa tukirudi tutampitia pale nyumbani.
Haina shida, nilikuwa nataka tuwai kazini kule.
Haina shida ndugu yangu. Kwa hiyo ile nani yule jamaa waliosema wanataka ile tipa moja walikuja?
Ah, ndio naenda kuwafuatilia. Na mke wangu hapo pamoja na kikazi.
Sawa jamani. Baadaye.
Fanya haraka tuondoke.
Siri za kitandani zinasema hazisemi.
Max, nilikwambia nini kuhusu Stavina? Kwa hiyo hujanielewa, si ndio? Hivi nyie amuoni aibu? Amuoni aibu? Kila siku naongea mapenzi ya jinsia moja hayatakiwi. Kwa nini wewe hutaki kunielewa? Kwa hiyo nataka nitumie kiungo gani kuongea ndio utanielewa? Maana mdomo umeshindwa kunielewa.
Momo, lakini ile swala mimi mbona nilishakueleza.
Huyu Stavina ambaye unasema mimi nisiwasiliane naye wala nisiwe na ukaribu naye, yeye ndo ananiweka mimi mjini. Sina kazi mimi eti kwamba Max sijui nina hivi nina vile, hapana. Ukiona hii simu ambayo natumia sio pesa zangu, ni pesa zake. Hata ile biashara ambayo amenifungulia pale ya chips sio kwa pesa zangu, ni za kwake yeye mwenyewe. Isitoshe hata hapo unapolala na kukaa vyote ni vya kwake yeye. Sasa leo hii ukiniambia nisiwasiliane naye alafu una ujauzito, wewe unafikiri utakula wapi?
Sawa, pokea simu yake.
Vipi?
Poa, mambo?
Poa, kwema.
Kwema.
Inaonekana umelala na uchovu sana.
Nimechoka kwa maana jana nilichelewa kufunga pale, kwa nikachelewa kulala.
Ah. Ungeamka ufanye hata mpango wa kupika chai huyu.
Sawa, kwa sababu ndo nishaamka. Alafu kitu kizuri simu yako ndo imeniamsha. Tafanya hilo swala, usiwe na wasiwasi.
Nimekumisi lakini.
Mimi mwenyewe mbona nimekumisi sana tu.
Kwa hiyo
Kweli so yani sijui hata nisemeje mimi mtoto wa Kimakonde.
maana muda mwingine unakuwa unazingua kwa sababu ya homo wewe mwenyewe nashindwa hata kuelewa sometimes.
Usiwe na wasiwasi. Mimi sio kwamba nazingua, sometimes unajua nachoka. Kwa hiyo usiwaze. Mimi na wewe tena.
Umemisi nini?
Nimemisi kila kitu kutoka kwako.
Wacha be. Kweli kabisa.
Unajua Ukindo ni shetani sana wewe.
Kwa nini kaka?
Hivi ilikuwaje kuwaje mpaka kukutana na yule mwanamke? Eh?
Yaani unajua kaka, juzi bwana nimetoka haya zangu hapa nikasema ngoja niingie zangu town pale. Nikazunguke zunguke. Nafika kule naona mtu kaja, oh kaka sijui na nini, nikasema ndo mambo ya watoto wa mjini haya. Bwana ile bibie kwa maelezo yake ametoka zake Mbwinde. Umeona? Amekuja town hapa, kuna mtu alielewana naye kimazingira aje afanye kazi. Kufika hapa anapiga simu mtu apokei. Piga sana, mwisho wa siku block number. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Haini ile inatumika ile. Kaekwa line busy muda wote. Sasa mimi nikapiga hesabu, mtoto kaning'ang'ania. Kila nikitaka kuescape mtoto kaning'ang'ania. Kasema hii ruba. Poa, kaona haina shida.
Hiyo kitaalamu waoni wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Utumbo hautupwi.
Kaka, hayo maneno yako sasa.
Sasa huyo ndio mke kaka. Huyo ndo mke, mtulize ndani. Unafeli wapi babu?
Kaka, sikiliza nikwambie kitu. Mimi dada tu nimemsaidia tu kaka. Mambo ya kuwa mke imekujaje tena?
Ndio hivyo, huo ndio ukweli. Kama hutaki, shauri yako.
Acha mambo yako ya kipumbavu.
Siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani.
Haya, vipi asubuhi hujaenda kufungua ofisi, upo huko?
Hamna. Naenda kufungua kwa maana si nilikwambia nimechelewa kulala.
Okay.
Kwa maana hata pale pia baada ya kuamka vile nikaenda nikachemsha chai nini mambo yangu sawa. Hata nikienda nikifungua kidogo na kinguvu nguvu, sio naenda umechoka choka.
Nadhani hata kwenye simu tulishaongea nikakwambia kuwa nimekumisi. Hivyo basi baadaye nataka twende kwako.
Sasa
No comment.
No discussion.
Sasa
Nimemaliza.
Siri za kitandani hazisemwi ovyo, zinazunguka kama upepo, hakuna mwelekeo, zikibaki ndani.
Kiuhalisia tu shoga yangu nizoee. Ila ninapokuuliza maswali yangu naomba unijibu. Sawa? Unaitwa nani?
Naitwa Kathe.
Unatokea mkoa gani?
Kifupi mimi natokea Mbeya dada yangu.
Bora hata umetokea Mbeya, maana ungetokea Dodoma wagogo wana shughuli yao. Hawajawahi kupingika. Kwa hiyo imekuje kuweje wewe mpaka umeingia kwenye mikono ya Ukindo?
Ni story ndefu dada yangu. Mimi nilipofika Dar nimetafutiwa kazi, ndio nimefika Dar, napigia huyo mtu apokee simu. Kwa hiyo nikakosa sehemu ya kwenda dada yangu.
Pole kwa hilo. Kwa hiyo yote kwa yote, haukuona mtu mwingine wa kumuomba msaada zaidi ya Ukindo?
Hakuna mtu aliyokuwepo kwa wakati ule.
Ai, dada muongo wewe.
Dada yangu, niamini ninachokwambia, siwezi kuongopa.
Gongo la Mboto unajua mimi ndio umeshikia Gongo la Mboto ina mzunguko wa watu wote wale. Ila yote kwa yote shoga yangu, nataka nikusihi kitu. Si unanielewa? Hiyo kukuuliza maswali sio kukufanyaje, yote ni kuzunguka mbuyu. Ila pointi kubwa iko hapa. Dada, najua umesikia kila kitu tulichoongea mule ndani, si ndio?
Ndio nimesikia.
Ka mdomo. Ka mdomo. Kisichokuhusu usikibebe. Ushanielewa? Yule ulomuona aliotoka na yule bwana pale, yule mume wangu. Kinachokufaa ushangae nini?
Hamna kitu dada.
Kuja na hili moja usije na 11 atakuponza. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kila ulichokisikia pale naomba kibaki kwenye kichwa chako. Usije ukathubutu kuliongea au kusema popote pale. Anachokijua mume wangu, hii mimba ni ya kwake. Ila ukweli ni kama ule uliosikia pale. Sasa dada, nikwambie ukweli. Mimi sina akili na sijawahi kumiliki akili. Yaani mimi kukushika kukumamata vichwa vya maana sioni kazi dada. Yaani nakukanyaga ipasavyo. Kwa kuwa makini. Sijui tunaelewana?
Sawa, sawa, naelewa brother. Lakini kuswala tena la mimi kutoka hapa kwenda nyumbani na wewe, mimi nadhani tu tutakuwa tunapoteza muda. Kwa hiyo kama kuna uwezekano twende tu guest.
Max, hivi unajua nakuwa sikuelewi. Yaani twende guest kivipi yani? Nini maana mimi kukupangia chumba?
Unajua kwa nini? Yaani nafikiria nimeacha pale kazi, sawa eh? Alafu nitoke tena niende kule nyumbani then nirudi, naona kama tutakuwa tunapoteza muda. Lakini swala la guest sio mbali, ni hapo tu tunaenda chapo, tunarudi.
Max, mimi ni mtu mzima ujue. Na hizo bra bra unazotaka kuniletea mimi nazielewa. Mimi silipi kodi pale ili unipeleke guest. Sijui umenielewa?
Naona leo baba leo umewaka.
Sio kuwaka tu, yani mimi ndo mipango yangu. Unaelewa? 2025 mwanangu naambia nimewasha nani, nimewasha sigara mwanangu, mwisho wa siku ile nikachoma rasta. Sinakumbuka?
Nakumbuka.
Ndio hivyo, acha miferi.
Oh. Boboy, kwenye harakati zangu mwanangu kipindi naingia chumbo chumbo kule kwenye kukaba mwanangu. Si kidogo nusu tu mwanangu ni dakwe.
Unataka kukamatwa?
Yeah.
Utaacha roho, mimi nakuelekeza, utaacha roho. Kuwa makini.
Kweli kabisa niwe makini.
Unaelewa? Ndio hivyo.
Yeah.
Sema nini? We muongo. Yaani we muongo.
Sasa mimi muongo kivipi tena?
Oh, uliniambia kwamba sio unapanda mitungi, kumbe mitungi haupandi wala nini mwanangu, yani ile. Yaani wewe upande mitungi. Ndio maana demu amekukataa. Uongo ukweli?
Wewe mwanangu bobo nifikie aibu mwanangu.
Gesti gani? Baridi chapu tu hapo mimi naibuka hapo. Wewe sikiliza, tutasomana sawa?
Baridi mwanangu, macho macho.
Au si?
Hakika.
Yaani kiuhalisia mume wangu iliembe sijui kalinunua wapi. Yaani ni tamu.
Deka kama mtoto.
Kweli?
Takubembeleza mimi wako. Nitakubembeleza mimi wako.
Kitu la shetani kweli, ulikiangalia mbali kama malaika vile.
Hey.
Hey.
Nitazidi kukupa vitu moto moto. Mapenzi kupendana si mchezo. Mtoto Mbosokani huyo, mtoto wa kusini. Hatari. Shemeji, mambo yasiwe mengi. Nimekuletea usingizi wako. Huo hapo. Dada yetu, tuondoke.
Sasa kipindi mnaenda, mnavyoongozana, unajua kuna taswira naivuta. Mke na mume. Kwa kuna kitu cha kukitafakari hapo.
Ushaanza. Tuondoke bwana dada yetu.
Shemeji, mimi nilikuwa nina shauri. Yaani wewe ungemwacha tu hapa.
Umesikia?
Afu hebu punguza uchangamfu. Unajua umechangamka sana wewe. Yaani mpaka unaboa. Shemeji. Yaani kama ikiwezekana, uwe nenda tu na mwenzio mkalale huko, mimi nilale hapa na shosti yangu, si ndio shoga yangu?
Wewe
Shemeji, hivi kweli yani tuondoke wanaume wawili tukalale kitanda kimoja wakati bwana mkubwa inabidi usiku apewe vitu vyake? Na mimi namchukua dada yangu hapa tunaondoka.
Wewe kamdomo basi kidogo, muda mwingine kastili.
Aya, bye mwaya.
Bye.
Aya.
Nenda tu dada, nenda. Ah bwana, poa, kesho bwana.
Haya, bye jamani.
Nitakupitia mida saa 5, najua utachelewa kuamka.
Hayo mpumbavu sana, lakini kama babako nyanga.
Sifarisha vitu vya ajabu.
Yaani sijui hata ujasiri wa kuongea unautoa wapi. Ulivyokomaa sura, alafu maparachichi kwa chini yakalegea na yakaoza kabisa. Na povu lako la kichwa. Unajitia mwana mdudu wa polini wewe, funyo babako.
Mimi nishafika hapa tayari. Nipo mapokezi hapa. Baridi. Si namba 1?
Sasa hizi.
Salama.
Vipi, umeshapika?
Hamna, bado sijapika, ndo nilikuwa nimetoka kununua vitu.
Nimechoka. Hizi kazi za matofali hizi zitatuua hizi.
Pole na majukumu.
Asante.
Haya, mimi nipo nje.
Ah, sawa.
Mapenzi yake zamana siwezi kuchiti mie wakatupe. Ay, hizo za taarabu wewe. Karibu ndugu.
Asante.
Za huko vipi?
Zako nzuri, sijui yenyewe hapa.
Basi hatujambo mwenzangu. Mmeo yupo mzee Nyasa?
Yupo.
Aya, karibu tupo hapa, nilikuwa nakunywa kunywa maji na shusha koo.
Shoga yangu, mimi kuna kitu kilichonileta hapa. Mwenzio mimi ni mjamzito. Lakini hiyo mimba yangu ina miezi 2. Alafu yule mzee tangu nifungishe naye ndoa ya mkeka tuna mwezi mmoja. Kwa hapo nahitaji ushauri.
Hapo kuna ushauri. Kwa hiyo ulikuwa una mpango gani kwanza kabla sijakupa ushauri wangu?
Mpango wangu mimi nitoe hii mimba. Na dawa nimeshaenda kununua na nimepewa. Dawa zenyewe hizi hapa. Kwani cha maana hapa ungeniletea maji nikanywa.
Ufanyeje?
Nahitaji kutoa mimba. Mimi nitamueleza nini ule mzee?
Yeye nita kukushauri tu ndugu yangu. Hiyo mimba usitoe. Na kama unataka kutoa hiyo mimba, mimi siwezi kukupa maji, kwa hiyo siwezi kushiriki dhambi. Kama unataka kutoa hiyo mimba, ni bora tu ukatolee huko, lakini sio hapa. Si unaelewa? Yaani mimi nitakukusaidia tu, labda uondoke tu. Maana hayo maji ya kukupa unitilie dhambi mimi sina.
Sasa hizi
Salama.
Salama, karibu.
Nimesha karibia. Huyo nani?
Hamna shida, usijali. Huyu sister yangu tu. Nani? Kafi. Samahani. Tupishe mara moja. Unapenda kupikia pale?
Siri za kitandani.